Shombo za Lady Nana. Sasa hapa guys, nataka tu discuss hivi maneno vichache ambavyo vinatokeaga huko mtaani, ambavyo vinakosa majibu. Leo nataka tuwafungue watu, tuwaoneshe kwamba kuna majibu tukikupa hautarudia. Sawa? Sasa bwana, kitu cha kwanza hapa nataka tuanze nacho ile. Unajua unamwomba bibi wako pesa. Bwana naomba shilingi kadhaa. Anakutumia kama ilivyo. Baadaye anakuja kukutumia message anakurudishia, baby mbona haujanitumia na pesa ya kutolea? Mimi binafsi naweza nikakujibu kwamba nirudishie hiyo nikutumie nyingine, sio nataka pesa ya kutolea. Nirudishie nikutumie pesa nyingine. Nyinyi mnaweza mkamjibu vipi mtu kama yule ili mkate kabisa next time asirudie? Twende kwa msipo.
Ushaanza kunifananisha mimi na ATM.
Only.
Ah, ipo bei gani? 10,000. Wewe unataka kutoa bei gani?
10,000.
Ah, sasa sikia hiyo kaa nayo, nikikutumia siku nyingine utatoa 10,000.
Sofia.
Mwombe babako kutumie kama hiyo unaona ndogo.
Hapo siwezi rudia. Smash.
Chola buku chini.
Andika chini.
Mkali.
Wewe sambani katika shi.
Sherry.
Tunapenda sana vya kupewa, sio? Subiri nitakutumia ya kutolea.
Hapo wenyewe nimejikaza kwa
Kama wale wenye nyumbani ndio tukakutolea.
Yaani madam ni njaa. Hivi usingekutana na mimi ungeipatia pia hela. Umesikia mimi nina mtu wa pesa ndani.
Liz.
Mimi nishatuma 10,000, tafuta mwingine akutumia kutolea.
Ongezee buku utoe shilingi 11,000.
Wewe je, ukweli rudisha hiyo basi.
Umeona kuna majibu yanakata kabisa, yani mtu huwezi kurudia kabisa kuomba pesa next time. Hata ukiomba utakuwa ulizike na ulichopewa.
Ulichopewa.
Bingwa, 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 bingwa.
Bingwa Season 2, Day 52, Day 52.